Alichukuliwa uhai wake, bali aendelea kufanya nini? Kumpenda, si ndio? Hivyo huo ndio tunasema kwa ufupi sana upendo wa Mungu kwa nani? Kwa binadamu. Vipo vingi, nahamasisha, naomba tununue vile vitabu ili tuweze kusoma vizuri zaidi. Hapa tunakimbizana na muda. Pia kuna upendo wa Mungu kwa binadamu. Amini, upendo wa binadamu kwa nani? Kwa jirani. Tunawapenda majirani zetu, lakini katika kuwapenda majirani zetu kuna changamoto mbalimbali ambazo tunapitia, si ndio? Sasa tunaangalia ni namna gani unaweza ukampenda jirani yako. Unaweza ukaishi jirani yako akakukwaza, jirani yako akakuchukiza, jirani yako akakufanyia kitu chochote, lakini ni kwa namna gani unaweza ukaishi na jirani yako? Kwanza kabisa, kuondoa ukosefu ubakie kwake. Yaani jirani yako kakukosea, wewe usiendelee kusema ah, jana alinikosea hiki akafanya kile. Ondoa hiyo dhana kwanza. Ukishaiondoa hiyo dhana ya kuacha ukosefu ubakie kwa jirani yako, basi utadumisha nini? Upendo. Na kitu kingine, tuwe na roho ya kusamehe. Tuwe na roho ya kusamehe, na ndio maana tunasema kwamba msamehe jirani yako 7 mara. Hivi tunasameheana kweli? Wote ambao mlinikosea, nilishawakosea, mmeshawahi kunisamehe mimi? Hebu naomba mnisamehe kwanza mimi jamani, ili tuweze kudumisha nini? Upendo. Na pia kuwa mpole kwa jirani yako. Yaani hata kama uko na mimi Anita, jamani, hivi nilivyo, basi jaribu kuwa mpole kwangu. Mimi hapa nipo hivi, nipo hivi, jaribu kuwa mpole kwangu. Majina ya kina Anita yana shida kidogo. Jaribu kuwa mpole kwangu. Yaani hata kama mimi ndo nina makosa zaidi, lakini wewe jaribu kuwa mpole. Si unataka kuishi na jirani yako? Basi jitahidi kuwa mpole kwa jirani yako. Kitu kingine, usipende kulipiza kisasi kwa jirani. Usipende kulipiza kisasi. Aha, yeye mbona jana hakunifanyia hivi na mimi leo atakoma. Upendo, upendo, upendo. Tunafika kila siku kanisani, wakina paroko wanatusisitiza, wanatuhubiria upendo. Usilipize kisasi kwa jirani yako. Kuna mambo mengi nahamasisha tuchukue vitabu ili tuweze kusoma. Lakini pia tunapokuwa na upendo kwa majirani, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kutusababishia sisi tuweze kuhudumisha, tusiweze kuhudumisha ule upendo. Hizo changamoto ni zipi? Kwa mfano, kutotambua shida ya mtu. Yaani wewe unatambua shida yako tu, huwezi ukajua kwamba yule fulani naye kumbe ana shida. Hiyo ni changamoto namba moja, kutotambua shida ya jirani yako. Kwa vile wewe una shida kwa wakati huo, unaenda kumwambia jirani yako bwana, nina 1 2 3, hata kusaidia kwa muda huo. Aha, kwa vile yeye hakunisaidia, kumbe na yeye ana shida nyingine. Si tunaelewana Wakristo wenzangu? Na pia kutokuwa na Nitajitahidi ili niweze kupata sakramenti ili niwe ni namna gani? Ni namna gani naweza kupata, ni namna gani naweza kupata fadhila ya mapendo? Kumbe mimi nakuwa na chuki kwa sababu sina sakramenti. Tusiwe hivyo. Kuna sakramenti, kuna sakramenti. Tujaribu kutafakari neno la Mungu ili tuweze kupata fadhila ya nini? Ya mapendo. Lakini kwa ufupi pia tuweze kuomba na kupokea ushauri. Tuwe tunapokea ushauri. Hii ni namna gani unaweza ukapata upendo? Pokea ushauri. Mtu akikushauri basi msikilize, na ule ushauri basi utendee kazi. Sio unakuwa kama mimi, ukishashauriwa unasema na wewe ndio ushauri gani wewe unanipa? Mimi nilifikiri kwamba utaniambia kwamba niende nikalipize kisasi, kumbe unaniambia kwamba nimsamehe. Hapana, tupokee ushauri. Wapi tunapata ushauri? Wapi tunapata ushauri? Kwa watu ambao wanafanya nini? Wanatuzunguka, si ndio? Unaweza ukaenda kumweleza shida yako hata mtoto mdogo, mama, usiende kumchapa yule mtoto, au mama, usifanye hivi. Sikiliza ushauri wa yule mtoto. Mtoto anaweza kaongea ni kitu kidogo, lakini kikabeba maana kubwa sana. Lakini